Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hivi leo tunazungumzia suala ambalo limeendelea kuwa mada ya mazungumzo hasa nchini Tanzania, Afrika Mashariki huko, baada ya wiki iliyopita viongozi kadhaa wa vyama vya upinzani kukutana na Rais John Magufuli katika Ikulu ya Dar es Salaam, na miongoni mwa ambayo yanatajwa ni kuto kuwepo katika mazungumzo hayo viongozi wa chama kikuu cha upinzani CHADEMA. Kutaka kupata mtazamo wa CHADEMA kuhusu hili, tunazungumza hapa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Bwana Tundu Lissu ambaye kwa sasa yuko nchini Ubelgiji. Bwana Tundu Lissu, karibu.
Asante sana kaka Mohamed, habari ya Bonn?
Tuko salama, tunashukuru Mungu wetu si haba. Naam, labda la kwanza lije la kwanza, kipi ambacho nyinyi CHADEMA mmekifahamu kuitwa Ikulu viongozi wa upinzani wengine bila nyinyi?
Kwanza tumekifahamu kwa namna ile ile ambayo nafikiri Watanzania wengi wamekifahamu kwa kupitia vyombo vya habari na mtandaoni. Tumeona video clip za hiyo mialiko ya Ikulu, lakini sisi kama chama, sisi hatukushirikishwa kwa namna yoyote, hatukualikwa kwa namna yoyote. Na hiyo maana yake ni nini? Kama ni vikao halali vya kuzungumza na wapinzani, inakuwaje chama kikuu cha upinzani, chama kinachoongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni, kisialikwe na kisishirikishwe kwa namna yoyote ile katika mazungumzo hayo ya rais na wapinzani? Hilo ni la kwanza. Halafu la pili, sisi tulimwandikia Mheshimiwa Rais barua rasmi mwaka jana ya kumwomba tukae kama taifa, kama nchi, tuzungumze matatizo ya kisiasa, matatizo makubwa ya kisiasa yanayotukabili, tufanye maridhiano.
Kwa hivyo kwanza, mnadhani nyinyi CHADEMA mmetengwa?
Nafikiri ni hivyo, sio tunasema kama hatujaalikwa, manake ni kwamba Rais Magufuli na serikali yake hadhani kwamba, hafikirii kwamba sisi ni wapinzani wa kutosha vile kwa namna fulani. Ndio maana hahitaji kutualika kwenye hivyo vikao, na vile vile kikubwa hajajibu barua yetu ya kumuomba kama rais tuzungumze habari ya maridhiano ya kisiasa ya kitaifa.
Kwa mfano, angalau kuchukulia mfano wa mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, anasema kwamba kuitwa kwake hivi majuzi Ikulu kulitokezea baada ya kwamba tayari ameshaandika na kuandika na kuandika na kuto kujibiwa, na ghafla tu akaitwa. Pengine kuandika barua si kigezo cha kuitwa.
Sasa kama kigezo sio cha kuandika barua sio cha kuitwa, tunavyoambiwa kigezo cha kuitwa ni kuwa mpinzani wa CCM na wa Rais Magufuli. Sasa nani ndiye mpinzani mkuu wa Tanzania kwa sasa? Unaita baadhi, halafu yule ambaye anajulikana kikatiba na anajulikana kila mahali kwamba ndiye mpinzani mkuu, anaongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni, hiyo haitoshi kumfanya awe mpinzani wa kuitwa kwa mazungumzo na rais.
Tuseme kwa namna yoyote ile, Bwana Tundu Lissu, CHADEMA inachukulia kwamba mazungumzo haya ni hujuma dhidi yake.
Hapana, sijasema hii ni hujuma dhidi ya CHADEMA. Nafikiri,
Kwa hivyo kwa dhati kabisa mnaamini CHADEMA kwamba wenzenu wametumiliwa.
naamini hivyo kabisa, kwa sababu hizo ambazo nimezisema.
Lakini hii inamaanisha pia Bwana Tundu Lissu kwamba ingelikuwa nyinyi pia mmepewa mwaliko mngekwenda pia, ama vipi?
Anataka aonekane, siwezi nikasema tungekataa. Nachosema ni kwamba tungeufikiria, na katika kuufikiria tungeuliza, tumekuandikia barua, mbona hujaijibu?
Na mngekwenda pengine.
Kwa sababu barua yetu ilizungumza masuala muhimu kabisa.
Wakati mnahudhuria sherehe za uhuru wa Tanganyika Mwanza mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, na katika ghamidha na joto na hali ambayo haina tofauti na sasa ya kisiasa upande wenu katika kipindi kile, je, mnadhani pia mlitumiliwa na nyinyi katika wakati kama ule kutangaza, kuingia kwenye mkutano kama ule mkubwa wa hadhara na kunyosha mkono wa maridhiano?
Ndio. Tumekuwa tuna inaweza kuwa alifikiria atatutumia, lakini tulikwenda tukiwa na ujumbe mahususi kabisa Na mwenyekiti wetu aliuzungumza ujumbe kwenye mkutano ule, akaambia Mheshimiwa Rais, nchi inahitaji maridhiano, ongoza, kuwa jasiri wa kuongoza maridhiano ya kisiasa ya nchi hii. Tuliko ni kubaya na kwenda ni kubaya zaidi. Sasa kama alifikiria kutualika huko ni kututumia, ujumbe wa kwetu ulikuwa wazi kabisa, tunataka maridhiano ya kitaifa.
Naam, twende katika nukta hii ya maridhiano ya kitaifa sasa. Mwaka 2015 mliingia kwenye uchaguzi chini ya mwamvuli wa Ukawa, na bila shaka wachambuzi wa kisiasa wanasema kwamba kama upinzani Tanzania mlifanikiwa pakubwa kiasi ambacho hamjawahi kufanikiwa huko nyuma katika chaguzi zilizopita. Je, kwa namna yoyote unadhani kwamba ambacho kimetokezea hivi karibuni, kwa maana hichi tunazungumzia mkutano wa Rais Magufuli na wapinzani wengine, kina athiri ule moyo wa ushirikiano ambao mlikuwa nao kabla?
Muda utajibu swali hili, kwa sababu hatujaambiwa hasa ajenda za vikao hivyo vya Ikulu. Tumeonyeshwa picha tu. Kama ajenda ya vikao hivyo ni kuhakikisha kwamba hakuna tena muungano wa vyama vya upinzani, nafikiri muda utajibu, na si muda mrefu sana. Wale wanaotaka tuungane, tutengeneze coalition yenye nguvu zaidi, iliyo bora zaidi kuliko ya 2015, tutawafahamu. Wale wanaofikiria kwamba watapata ahueni wakienda kipeke yao, vile vile tutawafahamu. Mimi binafsi naamini katika mazingira ya sasa ya kisiasa tunahitaji kuunganisha nguvu zetu, lakini tutaunganisha nguvu zetu na walio tayari ya dhati ya kuunganisha nguvu zetu ili kukabiliana na hili janga la taifa ambalo tumekuwa nalo kwa miaka 5 sasa.
Na bila shaka kipimo cha nani mwenye dhati hamkipimi na mikutano ya Ikulu, ama vipi?
Hapana, hapana. Kabla ya 2015 hatukuwa na Ukawa. Utakumbuka kwamba tulikwenda Ikulu wakati ule kuonana na Rais Kikwete kuzungumzia matatizo mbalimbali ya mchakato wa kupata katiba mpya. Tulikuwa hatuna Ukawa wakati ule, kwa tunaenda kila chama kinaenda kivyake. Lakini baadaye tulikutana kwenye bunge la katiba tukazungumza, tukasema jamani, hili swala la kila mmoja wetu kupigana kwenye kisehemu chake halitatufikisha popote. Tukaunganisha nguvu, tukatengeneza Ukawa. Sasa hii ya sasa hatutaipima tu kwa sababu ya hivi vikao vya Ikulu, lakini kama ambavyo nimesema, tutajua kwa dhati nani anataka tuunganishe nguvu ili tukabiliane na hili janga la Tanzania ya Magufuli.
Naam, mpenzi msikilizaji, huyo ni Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA cha nchini Tanzania, chama kikuu cha upinzani hicho, akizungumza nasi hapa kwenye Kinagaubaga akiwa nchini Ubelgiji. Nikushukuru sana kabisa Bwana Tundu Lissu.
Asante sana kaka Mohamed, nashukuru sana.
Kuandika barua kama nilivyokueleza kwamba barua niliyoiandika niliandika baada ya baraza kuu kuniomba niweze kuandika kuweza kukutana na rais, na hili tumelifanya kwa muda mrefu sasa. Unapoenda kukutana na rais, unahitaji kukutana na rais, na wewe kama mwenyekiti wa chama cha CUF umeandika barua, rais, naomba nipate fursa ya kukutana na wewe ili tuweze kujadili mambo yanayohusu ujenzi wa demokrasia nchini, na akakubali kwenda kukutana naye. Kwa hiyo sikumpa masharti yeyote yale ya kwamba mimi nitakutana na wewe ikiwa tu utakubali nifuatane na katibu mkuu wangu au nifuatane na wajumbe wa baraza kuu la uongozi la taifa. Na ni vyema Watanzania tukaelewa haya kwamba ni jambo la kawaida viongozi wakuu wanapokutana wanaweza wakakutana katika kikao cha kamati kubwa, lakini pia wanaweza wakakutana ana kwa ana kama Viongozi, na tulikuwa hatujapata fursa ya kuwa na mikutano kama hiyo. Kuhusu muda tuliokuwa nao tuliyazungumza mambo yote iliyokuwa yananipa wasiwasi, nilimfahamisha, na mengine alikuwa hayafahamu, na nikawa nimemfahamisha na nikaweza kufanya kazi ya ziada kumtafutia vielelezo vya mambo hayo. Siwezi kuyataja hadharani kwa sasa kwa sababu nahitaji apate fursa ya kuweza kuyashughulikia ipasavyo. Kwa hiyo mimi niliridhika na kikao hicho na sikuwa na kizuizi chochote. Na mimi namheshimu rais. Rais ndiyo rais wetu sisi sote, na tuna rais mmoja katika kila kipindi, lakini namheshimu, ila simuogopi. Kumheshimu na muheshimu sana. Kwa hiyo sikuwa na kizuizi chochote cha kuweza kumweleza yaliyoko moyoni. Sikwenda na hoja ya kusema kwamba tunahitaji katiba mpya. Hii ni hoja yetu na ni dai letu la muda mrefu, na tunaendelea kulidai. Nilienda na hoja ya mazingira bora zaidi ya kufanya uchaguzi mkuu wa 2020. Kwa nini sikwenda na madai ya kusema kwamba tunahitaji tupate katiba mpya? Huu ni mwezi wa Machi. Mwezi huu ni mwezi wa Machi. Uchaguzi mkuu unapaswa ufanyike kikatiba sio zaidi ya miaka 5 tangu serikali hii ya awamu hii kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo uchaguzi mkuu kikatiba unapaswa ufanyike Jumapili ya mwisho ya Oktoba ya mwaka huu. Kwa hiyo ukisema kwamba tuanze mchakato wa kupata katiba mpya hivi sasa kwa miezi hii iliyobakia, ni wazi hauna muda wa kutosha kuweza kulikamilisha swala hili, na unaweza ukawapa watu wengine sababu ya kusema basi ikiwa hivyo basi alau tuweze kuchelewesha uchaguzi kidogo, labda tuongeze miaka 2 ili tuweze kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya. Kwa hiyo mimi nilosisitiza ni ule uwanja wa kisiasa kuweza kuwa tambarare, na kwamba maamuzi ya wapiga kura, kura za wapiga kura ziamuliwe kama wapiga kura walivyopiga kura zao. Hayo ndiyo ambayo niliyasisitiza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.